Kaa karibu na Mungu uone ukubwa wa Mungu. Kaa mbali na Mungu uone udogo wa Mungu. Ndege ya abiria angani ikiwa mbali inaonekana ndogo, huwezi amini kama imejaza watu ndani yake, ila ikitua ukaisogelea ni kubwa na utashangaa. Na Mungu yuko hivyo. Mungu ni mkubwa ukiwa karibu naye na ni mdogo ukiwa mbali naye. Ukiwa mbali na Mungu ukapata tatizo, utaona ukubwa wa tatizo, ila ukiwa karibu na Mungu ukapata tatizo, tatizo utaliona dogo kuliko ukubwa wa Mungu. Ukitaka kujua kama uko mbali na Mungu ni pale unapopata tatizo na ukaanza kupiga simu kwa watu hovyo, badala ya kuripoti kwa Mungu kwanza, ili akupe watu sahihi wa kuwapigia simu. Na wewe anza hivi uone maajabu.
Mkoi TV.
Kabla ya yote napenda kuwashukuru EFM Radio na Mkoi Online. Kwa nilikuwa napenda kuwashirikisha ndugu zangu, yani ndugu zangu wa Tanzania kwa hili jambo lilonikuta. Naomba kutambulisha kwanza majina yangu yote matatu, mkoa niliotoka. Mimi kwa majina yangu naitwa Yasini Ibrahim Huseni. Natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kata Kikuku. Nilivyomaliza shule pale, nimesoma shule ya primary Kikuku School, nikasoma sekondari sikumaliza. Kusema ukweli, nilipofika form 2 mtihani ulinishinda. Baba akaniforce pale, Yasini rudia, kwa sababu kipindi kile kulikuwa narudia. Rudia Yasini. Mimi nikaona hamna, siwezi kurudia. Nikamgomea baba, kila alikijaribu huku na huku wapi, akijaribu huku na huku wapi. Basi baba naye akakubali. Mimi nikakaa zangu pale nyumbani, nikawa nafanya shughuli za hapa na pale, nikawa namsaidia kulima ndizi, tunalima ndizi, tunalima kahawa, lakini tukiuza ndio kama hivyo dingi anachukua zote. Sasa nikawa napiga zangu mahesabu hapa, sina chochote, sina umri unaenda. Sasa ikawa kuna rafiki yangu mmoja anafanya kazi za ujenzi. Anafanya kazi za ujenzi lakini haishi kule Bukoba, anaishi Mwanza. Alikuwa anafanya kipindi hicho alikuwa anafanya kazi Mwanza. Sasa nikaanza kumsumbua, nikaanza kumpigia simu, bwana blaza, mimi ni siku hizi sisomi, shule nimeshamaliza. Nikawa namdanganya hivyo, shule nimemaliza. Kwa hiyo sasa hivi nipo mtaani, kwa hiyo nilikuwa naomba uniangalizie hata kazi huko. Mshikaji akasema, akawa ananiambia, wewe Yasini, kazi za huku Mwanza utaziweza? Nikasema we blaza, mimi sasa hivi sina kazi ambayo inanishinda. Yaani mimi kazi zozote nafanyaje? Nafanya. Sawa. Akaniambia sawa, mimi nikirudi nitakuja niongee na wazazi wako, kwa sababu siwezi kuchukua pale nyumbani bila kuambia wazazi wako. Kwa hiyo lazima nije niwaambie wazazi wako, wakikuruhusu ndo tuondoke, wakikataa basi mimi nikuache. Mimi nikasema sawa, lakini nilikuwa najua kuwa wazazi wangu hawawezi kunikataza, kwa sababu si unajua mtu ukikaa kijijini yani mwisho wa siku unakuwa nani, unakuwa sio kweli. Sasa siku moja bwana, mimi nimekaa zangu tu hapo kitaa pale kijiweni, tumekaa kijiweni. Sasa nikaona mtu anapita. Nikasema huyu si blaza huyu. Ikabidi nichukue simu, nikatoa simu yangu mfukoni, nikampigia simu bwana. Nilimpigia simu kweli, simu ikaita, akapokea. Akasema blaza vipi? Poa, kwema kwema. Tena mimi kabla hata sijamuuliza kitu chochote akaniambia uko wapi? Mimi nikasema nipo hapa kitaa, nipo kijiweni hapa. Akasema mbona mimi nimepita hapo sijakuona? Akasema mimi hujaniona? Nikasema mimi mbona kuna mtu nimemuona nimekufananisha. Akasema umeona wapi? Nikasema sasa hivi hapa kuna mtu kapita nikawa nimekufananisha. Akasema kweli ni mimi. Nikasema kwa hiyo ushakuja? Eh. Sawa, nikamuuliza kwa vipi sasa tunafanyaje ile issue niliyokuambia? Akasema kesho asubuhi mimi nitakuja kuongea na wazazi wako tujue wakikupa ruksa kesho kutwa tuanze safari. Akaniuliza hela ya nauli unayo? Nilichomjibu kweli nilikuwa sina, lakini nikamwambia ninayo kwa sababu nilikuwa najua kuwa nitamuomba mama atanipa. Asiponipa sasa ningepiga plan zingine hata ningemuibia ili niweze kutoka, kwa sababu kijiji kilikuwa kishanishinda usema ukweli. Basi nikasema poa, mimi hela nauli ninayo. Akasema sawa basi kesho mimi nitakuja niongee na wazazi wako, afu wewe ujiandae kesho kutwa tuanze safari. Sawa. Basi kesho ikafika, ilikuwa kama mida ya saa 6 hivi inaenda saa 7. Kwa muda nilikuwa sijampigia simu, sema kweli kumku. Sasa unajua mtu unakuwa na amsha amsha ile unataka utoe kijijini. Basi nikawa sijampigia simu, lakini ilipofika saa 7 ile nikaona Mtu anakuja nyumbani kasikia hodi, kuja kuangalia anakuta ni yeye. Na usema kweli, na bahati nzuri baba alikuwa yupo, mama alikuwa yupo. Kwa hiyo akaja pale akapiga hodi, akaingia ndani, wakasalimiana. Mimi muda huo nipo, sikutaka kwenda mbele usema kweli, muda huo nipo nimetulizia zangu nyuma huko nasikilizia maongezi yao. Wakapiga stori za maisha. Sasa unajua mtu akiwa umetoka mjini nyumbani wanakuheshimu sana. Piga stori za maisha, kwambia bwana, mimi hapa nilikuwa nakuja kumuomba Yasini. Yasini kwa kuja aende akawa ananisaidia saidia kazi. Baba akasema kwa hiyo unataka kuniambia kuwa atakuwa naye mjini? Nataka niende naye mjini, lakini tunaenda tu kufanya kazi zetu za ujenzi, sina mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo nataka nikawe ananisaidia. Baba kabla hajajibu, mama akasema, da, utakuwa umefanya jambo la maana kweli, maana vijana hapa kijijini yani wakikaa kidogo tu wanaanza kuvuta bangi, wanakuwa yani wanaenda kwenye disco huko usiku, wanarudi muda umeenda. Kwa hiyo ukiondoka naye mjini at least naye akafanye kazi, ajue maisha ni nini na awe na maisha yake. Dingi nikawa naona baba kama ana sita sita, akasema huyo sije akaenda mjini huko tukampoteza kabisa. Mama akasema hamna, akienda kule atakuwa na akili kwa sababu hatakuwa anatutegemea sisi. Sawa, Dingi na akanipa mkono wake, akasema poa, haina shida, muache tu aende. Basi na mimi pale nikaitwa, nikaenda mbele pale, baba akaniambia kuwa alikuwa anakuomba, sababu jina lake ni Abdillahi. Abdillahi alikuwa anakuomba mkafanya yaani ukawa unamsaidia kule mjini kazi zake, kwa sababu yeye si ni fundi, yani wewe ukawe msaidizi wake. Na mimi kwa kuwa nilikuwa nishawasiliana naye, na mimi ndo nilimuomba, nikasema mimi haina shida hiyo, yani hapo tena fresh kabisa. Sasa pale akaniuliza baba, akasema nauli unayo? Mimi nilichojibu, kwa sababu ningesema nauli sina, ni kusema kweli baba angesema sasa kama nauli huna hapo utaendaje? Kwa sababu maisha ya kijijini mnajua, baba na mwenyewe kusema kweli hela alikuwa hana. Basi mimi nilichomjibu nikasema nauli ninayo. Akasema kama nauli unayo sawa. Basi na Abdillahi naye akaniambia basi ajiandae akafuefue nguo zake, kesho asubuhi saa 12 mimi nampitia hapa, tufanyeje, tuondoke. Sasa basi hapo tukaongea ongea pale, baadaye wakaagana. Alivyoagana yeye akaondoka. Alivyoondoka mimi nikabaki sasa hapo na muda huo najiandaa. Nilikuwa najiandaa nikusema kweli hata nguo nilikuwa sina. Yaani nilichokifanya muda huo nikaenda kwa rafiki yangu nikamuomba, nikamwazima suruali, nikasema nataka nitoke mara moja, kwa hiyo nataka unisaidie tu suruali lako nivae kesho kutwa narudi. Sawa, rafiki yangu akasema sawa, haina shida. Akachukua suruali akanipa. Hilo suruali lilikuwa limefuliwa, nikalipeleka nyumbani, nikaliweka, nikakusanya kusanya na nguo zangu nyingine, nikaweka kwenye begi langu. Sema kweli na marafiki zangu hakuna rafiki niliyemwaga hata moja, kwa sababu nilijua kuwa nikimwaga na nilivyokuwa nishaomba suruali nitakuja huu mchongo utashtukiwa, nitakuwa Yasini anaenda mjini hawezi kurudi sasa hivi. Basi nikajiandaa muda ule, ilivyofika usiku sasa ikabidi sasa nimtafute mama, kwa sababu si nauli nilikuwa sina. Ikabidi nimtafute mama. Nilivyomtafuta mama nikamwambia, bwana mama, hapo unaponiona nikwambie tu kweli, hela ya nauli sina. Yaani hela ya nauli sina. Hapa mfukoni na shilingi 1000 tu, na nauli ni kipindi hicho nauli ilikuwa ni 35,000 kutoka Bukoba kwenda Mwanza. 35,000 at least uwe na 40,000 na 5,000 ya kula njiani. Basi bwana mama akasema sasa hela ya nauli hauna unaendaje? Akasema kama unavyonijua sina kitu chochote. Sina, yani kama sina hata kitu cha kuuza. Sina kitu chochote. Maana mama huyu hawezi kuniacha kijijini. Mimi akiniacha kijijini nitakuwa mgeni wa nani? Na unaona kazi kijijini hamna. Mama akasema sasa hapo nakusaidiaje? Nilichomjibu mama akasema wewe mama si una hela ya kaka? Kaka ile hela ambayo anakupa umtunzie. Wewe unipe hata shilingi 30,000 au 35 hela ya nauli. Mimi nikienda kule nikipiga kazi, yani nikifanya kazi na kutumia hela yako tu, unamwekea kaka hela yake, namwekea kaka hela yake, basi maisha mengine yanaendelea. Basi mama akasema nakupa hii hela kwa sababu najua nikikunyima hauna sehemu nyingine ya kwenda kuomba. Umeona? Kwa hiyo nakupa hii hela Uirudishe. Yani kazi, ukifanya kazi hela yako ya malipo ya kwanza uirudishe. Na mimi nikasema yes, hii hela lazima niirudishe mama. Yani lazima niirudishe. Basi mama usiku huo huo akachukua 40,000 akanipa. Akachukua 40,000 akanipa, mimi nikaiweka mfukoni. Basi ndugu mwandishi, sema ukweli, siku hiyo sikulala. Yaani siku hiyo sikulala kabisa, nilikuwa na, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kutoka mkoa wa Bukoba kwenda mkoa mwingine. Basi saa ilivyofika saa 11, ilifika saa 10 nikawa nimeshastuka kwenye usingizi. Nikawa naangalia angalia muda huo, naangalia saa. Natoka kuangalia saa, naangalia saa, naangalia saa, naangalia saa. Ilifika saa 11 na kama dakika 5 hivi 10 nikaamka. Nikaanza kujiandaa, nikajiandaa, nilipomaliza kujiandaa nikavaa mpaka saa 12 kamili nishamaliza kila kitu, nikakaa pale mbele kwenye kiti pale, nikawa nimemsikilizia sasa, nimemsubiria nipitie. Kweli ilivyofika saa 12 kama dakika 10 hivi nikasikia pikipiki mpaka nje pale, nikaenda kuchungulia kwenye dirisha nikakuta ni yeye, akabeba mabegi yake akaniita, Yasini, Yasini. Nikasema naam, toka basi tuondoke. Basi akawaita na wazazi wangu pale, wakasalimiana. Walivyomaliza kusalimiana basi wakaagana, wakasema sisi ndo tunaondoka. Ndo mnaondoka eh? Sawa, muwe na safari njema. Sasa nikaaga mama, bye bye, tukaondoka. Fika pale kweli tukapanda gari, mimi nilimpa ile hela, nilichukua ile hela yote 40,000 nikamgeia. Nilivyomgeia yeye ndo alikata tiketi. Alivyokata tiketi, mimi nisema kweli nililipiwa kila kitu. Tiketi siku nikawa naona tu Yasini panda hapa, panda hapa, panda panda mpaka tunafika Mwanza. Tulivyofika Mwanza tukakaa pale Mwanza, tukaanza kufanya kazi. Kweli ndani ya muda mchache mimi nikajizoea umaarufu pale Mwanza, nikawa najulikana Yasini, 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 Yasini. Basi lakini baadaye hali ikaanza kubadilika, usema kweli pale Mwanza. Ilifika kama miezi mitatu hali ikaanza kuwa ngumu. Ilivyoanza kuwa ngumu, tukapiga huku na huku, piga huku na huku mpaka miezi 6, usema kweli ile mpaka miezi 5 ile hela ya mama sijairudisha. Aliyenikopesha 40,000 sijairudisha. Mama kila akinipigia simu naambia mama nitakutumia hela. Jamani, kila akinipigia simu mwenye hela yake anaitaka, akisema mama nakutumia hela kesho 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 kesho. Sema kweli hela sikuirudisha muda huo. Basi siku moja bwana hapo nipo sielewi, Blaza Abdalla akaniambia Yasini, sema kumepatikana mchongo da. Akasema unasemaje? Kumepatikana kazi da. Akasema kazi gani? Akasema kazi zetu hizi hizi za ufundi. Sawa? Nikasema kwa hiyo unafanya unasemaje? Akasema inabidi tuondoke. Nikamuita nikamwambia pembeni, nikamwambia unajua mimi hapa hela ya nauli sina, kunitoa hapa kunipeleka da hela sina. Akasema usiwaze, bosi ndo anatuma nauli. Kwa hiyo akituma nauli, akinitumia ya kwangu, mimi nimemwambia tu atume 100,000. Akituma ya kwangu natoa nauli ya kwako na mimi kwa sababu kipindi hicho nauli kutoka Mwanza kwenda Dar ilikuwa ni 45,000. Basi bosi na alituma 100,000, akakata tiketi mbili ya kwangu na ya kwake. Na sema kweli nilikuwa ni ndoto yangu kufika Dar. Yaani ilikuwa ni ndoto yangu kufika Dar. Kwa basi akakata tiketi siku hiyo. Na nakumbuka siku ya kuondoka tulienda kulala kwa mjomba wake pale Mwanza pale Nyegezi. Tulienda kwa kuna mjomba wake pale anakaa pale, tukaenda kulala pale. Ilipofika saa 12 akaniamsha tuondoke tuondoke. Kweli tukaenda pale tukapanda gari la kuja Dar, mara yangu ya kwanza kufika Dar. Basi tukapanda gari tukaenda mpaka Dar, tukafikia Mbezi. Tukafikia Mbezi Magufuli pale, tukashuka, akawa anampigia bosi wake atufuata, alimtumia hela nauli. Bosi wake akamwambia cha kufanya mimi sasa hivi nimelala, kwa sababu nakumbuka tulifika kama mida ya saa 8. Sasa hivi nimelala. Kwa hiyo laleni pale pale stendi, mimi nikiamka asubuhi nitawafuata.
Kwa sababu tulikuwa tupajui, tukabidi tu tulikuwa tuna namna, ikabidi tulale pale pale stand, tukalala pale pale stand Magufuli pale. Ilipofika kule saa 12, saa 1 ile akatufuata bosi wake. Alivyotufuata tukaenda tukaja mpaka akatupeleka mpaka site. Site yenyewe ipo Madale kwa Waluguru. Umeona? Basi akatupeleka mpaka site, na kweli nyumba ilikuwa ndo, yani nyumba ilikuwa imejengeka lakini haijapiga bati. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kulala pale. Lazima utaenda utapanga sehemu nyingine ndio mtalala. Basi bosi yule alikuwa hana roho mbaya, akaenda akatupangia nyumba, chumba, kuna vile vigodoro vile vya nahisi walikuwa wanauza sijui vile 30,000 30,000, akanunua viwili. Alivyonunua viwili kila mtu akakawa na cha kwake. Kweli kwa mimi nalala hapa na yeye analala hapa, na basi maisha yetu maisha yakaendelea. Basi unajua harakati za mjini, ukifika mjini unataka kujikuta mjanja. Basi nikawa nimezoea zoea, tukawa tunapiga kazi, tunapiga kazi. Basi usema kweli nilipofika Dar maisha hayakuwa mabaya sana, kwa sababu kuna bosi ambaye tulifikia tunamfanyia kazi alikuwa na hela hela kidogo, maisha yakawa hayakuwa mabaya. Nikawa nimemtumia mama hela yake yote 40,000, nikawa natumia na hela ya kula. Basi maisha yakaendelea mpaka mama akasema, yes, sasa hapa mwanangu kweli umeenda mjini, sio kipindi kile kama nilivyokuwa Mwanza. Mwanza ile ilikuwa hamna kabisa. Basi kweli mwanangu, kweli umeenda mjini. Basi maisha yakaendelea, tukawa tunafanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya kazi. Lakini kusema kweli yule mimi Abdalla yule sikumwacha. Kama tunaenda kufanya kazi kwa sababu ndo alikuwa engineer wangu, mimi nakuwa msaidizi wake. Basi bwana, siku moja tukapata site. Yule bosi wangu akapata site. Alivyopata site, yuko site yenyewe ilikuwa Kinondo. Tulivyoenda Kinondo, tulipopata site akawa ameshaweka michongo safi, michongo sawa. Basi tukaenda Kinondo. Tulivyoenda Kinondo, ile site itakiwa iwe na mafundi at least mafundi watano na wasaidizi watano. Kwa hiyo tukawa tumeenda, tumekuwa watu wengi. Yaani imekuwa kikundi. Lakini yeye ndo alikuwa msimamizi wa ile site. Sawa bwana, tukafika pale, tukatoka huko Madale, tukaenda mpaka Kinondo pale, tukaanza kufanya kazi. Unajua bosi anakupeleka site anakuweka, ina maana hamna sehemu ya kulala. Umeona? Inabidi muende mpige, kama kuna uwezekano wa kupiga turubai, mpige turubai mlale, au mkapangishe chumba. Lakini sisi kusema ukweli tulikuwa tuna hela ya kupanga chumba. Kwa sababu tulikuwa tupo wengi, watu karibia 10, ikabidi tupige turubai tu, tupige turubai ndio tuwe tunalala humo, kwa sababu nauli ya kutoka kule Kinondo kurudi Madale, tupiga mahesabu ikawa ni kubwa, ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo inabidi tuwe tunalala. Basi tukawa tunalala, tukawa tunafanya kazi muda huo, tunafanya kazi, maisha yakaendelea, kawa tumezoea. Basi sasa muda pia tunafanya kazi sasa, unajua mafundi, kulikuwa kuna mdada mmoja alikuwa anatuletea chakula, alikuwa anatuletea chakula pale asubuhi, anatuletea chai mchana, anatuletea chakula. Lakini jioni sisi tulikuwa tunakataa tuletee chakula kwa sababu sisi tulikuwa tunatoka. Sasa unajua mtu mkishamaliza kazi mnaoga, mnatulia, ina maana mnatoka sasa mnaingia mtaani. Umeona, ingia mtaani. Sasa tukawa maisha yetu yakawa yanaendelea hivyo. Basi tukawa tuna basi sasa yule dada, kusema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi yule dada nilitokea kumpenda, yani hata kama alikuwa analeta chai pale, baki namuangalia, analeta chakula namuangalia, nikatokea kumpenda. Nilipotokea kumpenda, siku moja bwana nikasema hamna, ngoja nitamwambia. Kwanza nilichokifanya kwanza pale nikazidisha, yani nikazidisha ukaribu wangu mimi na yeye, nikawa nakaa karibu sana na yeye. Nilipokaa karibu na yeye nikamwambia bwana, yani nikawa tunaongea tunafanyeje, nikawa nikamwambia bwana dada, sikiliza, hapo unaponiona hapa mimi nimekubali. Sasa umenikubali kivipi? Nimekubali bwana. Sasa unajua moja kwenye moja na mbili sisi wanaume. Akasema umenikubali, sawa.
Sawa basi, nikasema sasa ningependa siku moja upike hata chakula ule, yani tule wote, nile chakula ambacho umepika pale nyumbani. Kwanza nikamuuliza, wewe unaishi na nani? Alichonijibu akaniambia mimi naishi peke yangu. Unaishi peke yako? Eh. Kweli kweli. Nikasema sasa hiki si kitonga. Nikasema yani useme kweli sikuwaza ile kuwa yule anaweza kuwa ni mke wa mtu. Nikasema hapa sasa huu hiki kitonga, huu mtelezo huu Yasini. Unaishi peke yako eh? Nikasema sawa, siku moja napenda na nataka nile chakula ambacho umepika nyumbani. Dada akasema wala hata hiyo haina shida. Haina shida eh, sawa. Akasema sawa basi tutajenga kesho. Basi mimi nikawa na kimwemwe changu, kesho hii nikawa naiona mbali. Nilivyoona mbali hivi kulivyokucha sasa akaja kama kawaida yake. Akaja akatuletea chai, alituletea chai muda huo basi ikafika muda wa chakula akatuletea chakula. Sasa alivyoleta chakula muda ule nikasema sasa hii ndo fursa sasa ya kumwambia bwana mimi leo nataka nije. Umeona? Basi nikamuita pembeni, lakini muda huo yule bosi wangu yule Abdillahi ananiambia Yasini, nimeshakushtukia. Sasa umeshtukia nini? Akasema yule dada naona sasa hivi upo karibu naye. Nikasema wala hata sina kitu chochote. Akasema usije ukasubutu wanawake wa huku wewe Yasini. Akasema hamna wala hata nani Abdi wala bosi wangu hamna kitu chochote kinachoendelea. Sasa basi ilikuja muda ule mimi nikamwambia, ilifika saa alileta chakula cha mchana, nikamwambiaje? Nikamwambia usiondoke, kuna kitu nataka nikwambie. Akasema sawa basi, chakula tumeweza kula pale. Akasema atakuondoka, akaniita. Nilipoita akasema Yasini njoo basi uniambie. Nikasema poa. Basi nikaenda nikamwambiaje, leo sasa nitamani nifanyeje, nije at least nije upike chakula nile kwako. Akasema hilo tu sawa. Nikasema sasa utanipikia nini? Akasema kwani wewe unapenda nini? Mimi nikakaa pale nikawaza, nikawaza kwa nimemiss kula chakula cha nyumbani. Nimemiss kula ndizi za kupika. Nikasema nimemiss kula ndizi na nyama. Akasema sawa, mimi nakupikia tu, wala hata usiwe na wasiwasi. Nikawaza pale mfukoni nilikuwa na shilingi 13,000. Nikatoa shilingi 10,000 nikampa. Nikasema basi utanunua hivyo vitu vya kupika. Akasema, akachukua hiyo shilingi 10,000 akasema sawa. Kwa hiyo utakuja? Akasema nitakosaje kwanza kuja? Nitakuja. Sawa basi mimi nikarudi. Nilivyorudi pale na furaha mpaka bosi wangu akaniuliza, Abdillahi, Yasini mbona una furaha hivi? Akasema hamna, hata hamna chochote. Akasema sijakuzoea hivi. Sijakuzoea hivi kabisa. Naona leo kama umebadilika. Nikasema hamna, mbona kawaida tu. Yaani naona kama una furaha sana yani. Kuna nini? Nikasema hamna. Basi tukaendelea pale kupiga zetu kazi, ilifika saa 1 kama kawaida yetu. Tukaoga pale, tukaanza kuoga, kila mtu tukatoka. Ilivyotoka sasa ilifika pale kijiweni pale kule Kinondo, kila mtu akawa na harakati zake. Mimi nikamcheki yule dada, nilivyomcheki akanielekeza. Nikasema ndio nataka nitoke hapa nije nielekeze. Basi yule dada akanielekeza, alivyonielekeza nikaenda. Nilivyoenda mpaka kwake, akanielekeza ukifika pale Kinondo pale Kinondo shule, akanielekeza kuna sehemu unaingia barabara. Sasa nikafika pale Kinondo shule, kweli nikaenda nikafika pale, nilivyoona nimefika nikampigia simu, akatoka nje. Alivyotoka nje akanipigia hivi mkono akaniita, nikamuona, nikakata simu nikaenda. Nilivyoenda akasema karibu ndani. Sasa mimi nikawa na hofu, akasema wala hata wewe usiwe na shida, yani wewe usiwe na hofu, wewe karibu ndani. Sawa, kwa sababu mimi nilikuwa nishamuuliza kashaniambia kuwa anakaa peke yake. Nikasema sawa, sasa tu niingie ndani. Basi mimi kwa kujiamini kwangu nikakuwa na viatu vyangu nikaacha pale nje, nikaingia ndani. Kweli kweli tukaingia ndani. Kusema kweli ndugu mwandishi, nilivyokuta ndani sikuamini kama ni yule dada ambaye ni muuza chakula. Sikuamini kabisa.
Nilikuta TV pale, kitanda kizuri, kuna kochi. Kwenye kuangaza angaza pale nikaona ndani pale kuna gesi. Kulikuwa kuna gesi pale, kumewekwa uji. Umeona kuna yale maji ya uji yale yanatokota pale ndani pale. Lakini nje nimeona kuna jiko la mkaa anapika. Sema kweli sikuangalia anapika nini kwa sababu nilikuwa nishajua kwa nini nimempa hela akapike ndizi. Sasa unajua mimi mtu wa Bukoba napenda ndizi. Sikuangalia sana kwa sababu niliingia ndani tu ndo nikakuta nikaona kuna yale maji ya uji yale yanatokota pale kwenye gesi. Dai, basi mimi nikakaa zangu ndani pale nikajiachia. Unajua kujiachia. Yaani nikajiachia nikasema yes. Sasa hapa nikakaa pale muda huo naangalia tamthilia sasa kwenye TV. Sasa kaweka tamthilia zake mdogo mdogo, angalia tamthilia, nikavua na shati. Kwani nikavua, nilikuwa nimevaa shati, nikavua shati, nikaliweka pembeni, nikaanza kuangalia tamthilia sasa. Nilipoangalia tamthilia tukakaa, tunapiga piga story, piga piga story, yeye yupo ndani, yupo nje, anarudi ndani, tunapiga story, nje anarudi ndani, anapiga story. Sasa akaingia ndani, alivyoingia ndani tukawa tunapiga piga story, tunapiga piga story moja mbili tatu, tunapiga story moja mbili tatu. Kimi sema kweli kwa sasa nilikuwa sina mpango wa kuondoka, nilikuwa na mpango wa kulala, kwa hiyo nilikuwa sina pressure yoyote yani sina pressure yoyote kwa sababu nilikuwa na mpango wa kulala. Kwa hiyo hata muda uende usiende, nilikuwa naona kawaida. Da, nikimwangalia namtamani kweli, natamani muda uende tulale. Basi ndio nimekaa naangalia tamthilia na yeye anaendelea na mambo yake ndani, tunapiga piga story. Sasa nikasikia pale nje kuna mtu anakukuta hivi miguu anapiga hivi. Sasa nikaa nawaza huyu ni nani? Na yeye yule dada akaamka. Alivyoamka akasimama. Alivyosimama sasa ule muda anasimama sasa. Yaani anasimama na ule mlango akuweka loki. Yule mlango ukafunguka. Ulivyofunguka naona kuna mbaba mmoja yule mrefu ndo anaingia ndani. Sasa mimi nikashtuka, alafu na yule baba akashtuka. Yaani wote sema kweli mle ndani watatu tulishtuka. Yule baba akamuuliza, huyu nani? Huyu dada alichomjibu akamwambia, huyu ni rafiki yangu, yani nikisema ni ndugu yangu kaja kunitembelea. Lakini sasa ile pressure ikawa imezidi kwa yule dada na mimi, ile pressure imezidi. Huyu ni ndugu yako kaja kunitembelea. Sasa mimi nikawa nimeamka muda huo, nilivyoamka nikasema ni ndugu yake, nikarudi chini nikasema sasa na mimi hapa nicheze na akili zake, na mimi niseme ni ndugu yake kweli. Sasa ni ndugu yako, mbona kama ana pressure? Huo muda huo yule mbaba kashikilia ile F ile ya kukunjia nondo. Kumbe naye bwana alikuwa ni fundi. Umeona, mgongoni kaweka begi lake, ile nani mkononi kashikilia ile F ile. Basi yule mkononi kashikilia ile F ile. Kuja kuchunguza kumbe na yeye ni fundi. Na watu ambao wanajua ile F ile ni ile nondo ni milimita 6 au ni chuma ambacho wanakikunja. Yaani nondo milimita 6 wanaikunja inakuwa F. Umeona, inakunjia nondo ile. Kwa hiyo inakuwa yani ipo special kwa ajili ya kukunja nondo. Wanaojua mafundi wanajua. Umeona sasa kana mimi pressure imenipanda sasa muda huu nikasimama. Aliposimama akasema huyu kumbe sio ndugu yake. Sasa akasema, aliposema we nani? Nikaamka. Alivyoamka alipiga ile F, alipiga ile F mimi nikainama. Nilivyoinama ilinikosa ile F ilipiga pale chini kwenye sofa ile, mimi nikainama. Nilivyoinama nikarudi chini hivi, nikaruka nikatua juu kwenye sofa. Nilivyoruka kwenye sofa pale tukaa tunajibizana. Sasa mimi sina cha kumjibu kwa sababu mimi ndo nimefumaniwa ndani. Yule dada sasa muda huo kanijishikia, tunajishikashika tu, anajishikashika tu. Basi jamaa alipiga bonge la ngumi. Mimi nikainama hivi chini na kwambia ile ngumi ilikamata ukuta, kulikuwa kumebandika zile picha zilidondoka chini zote. Yaani nilisema kweli yule dada, yule baba nilikuwa sina uwezo, yani sina uwezo wa kupambana naye.
Alikuwa ananizidi, yani alizidi kila kitu, yani si kwa nguvu. Na mimi kama unavyoniona ndugu mwandishi, yani mwili wangu mdogo, yani simuwezi kwa lolote kusema kweli. Basi nikaanza kupurukushana naye. Sasa yule dada akakimbia. Alivyokimbia akafungua mlango akatoka nje. Ina maana akaniacha mimi na yeye. Sasa mimi kwenye purukushani zangu za hapa na pale, kwenye kuangalia hivi nikaona kuna chepe. Kuna chepe hizi za kuchotea, mafundi wanajua ile chepe ya kuchotea mchanga ile, nikaishika. Nilivyoishika sasa kwenye moja na mbili kwenye kupambana, nikampiga chepe ya uso, nikamchana hapa usoni chap. Mchana sasa akaanza kufukua damu, damu ikaanza kutoka kwa nguvu. Si unajua damu ikishachemka, umeona damu ikaanza kutoka kwa nguvu kweli yani. Lakini yule baba hakukoma, yani hakukoma kabisa, alinikamata, yani nilipopiga ile chepe akadondoka chini. Alivyodondoka chini, mimi nikawa nataka kukimbia kutoka nje, umeona, akanikamata. Alivyonikamata akaning'ang'aniza miguu, akaning'ang'ania miguu. Sasa mimi nikawa napiga usoni, ta ta, napiga usoni, napiga napiga, lakini mtu aniachia, akanivuta bwana. Aliyofanikiwa kunivuta akanirudisha kwenye mikono yake, kwenye kukimbizana kimbizana pale pale, sikuwa kuna ule uji unatokota ule, akachukua ule uji akanimwagia kichwani, yani useme usoni humu, akanimwagia ule uji ulivyokuwa wa moto umeshatokota. Hey, sema yani nilipata ganzi pale pale. Tukawa sina nguvu, yeye damu inatoka, mimi kashanimwagia uji, mwili mzima uji umetembea. Kwenye muda sasa, kwenye purukushani purukushani pale nikasikia watu wanasema nje, wa Juma, kumbe alikuwa Juma, yule ndio kwa Juma. Kwani kuna nini humo ndani? Juma akasema nimemfumania, huyu nimemfumania. Basi watu wakawa wanasema mwache, mwache. Basi wakaingia ndani, watu wakaingia ndani kutusaidia. Walivyoingia ndani kutusaidia, wakafanikiwa kutuachanisha na yule mshikaji, lakini damu imetapakaa mwili mzima pale chini, damu imetapakaa na ule uji ambao ulikuwa kashanimwagia sitamaniki. Yaani usema ukweli sitamaniki kabisa, sitamaniki, sielewi, sina nini. Nikawa muda huo sina nguvu ya aina yoyote. Kitu ambacho nilifanikiwa kuwajibu, waliniuliza wakasema wewe unaishi wapi? Mimi nikasema naishi Madale. Kwa hiyo sasa umetoka Madale? Nikamwambia hapana, mimi ni fundi ujenzi, tumekuja site pale Kinondo, pale Kinondo Center CCM pale. Kwa hiyo kuna ndugu zako kwa yeye, kuna wenzangu, tupe namba zao. Wakachukua simu mfukoni, nikawatajia jina, kweli wakampigia. Walivyompigia, nilikuwa muda huo mimi nikazimia sasa, kwa sababu nilikuwa sitamaniki kabisa. Ndugu mwandishi, unaona hichi kichwa hiki chote hiki, yani hapa, yani kila mtu ukinishika tu panatoka, kila ukishika pana damu nani, nyama inatoka, kila ukishika usoni nyama inatoka. Basi wakanipeleka hospitali, wakanipeleka Mwananyamala. Alivyokuja yule ndugu yangu Abdillahi akasema hapa hatuwezi kubaki naye huyu mtu, tumpeleke Mwananyamala. Umeona? Basi wakanipeleka moja kwa moja Mwananyamala. Alivyonifikisha Mwananyamala, Mwananyamala wakasema huyu mtu sisi hatumuwezi, mpeleke Muhimbili. Basi wakanipeleka mpaka Muhimbili. Mimi ndugu mwandishi, nimekaa Muhimbili miezi 6, sijitambui. Yaani sijitambui kabisa kabisa kabisa. Nimekuja hapo ndugu yangu ila Bilai ndo alikuwa ananipa kila, anifanyia kila kitu, ndo kila kitu yani, mpaka nilivyokuja kupona kurudi kwenye hali yangu ndo kama unavyoniona hapa ndugu mwandishi. Nilivyotoka kule Muhimbili nikarudi kule Madale tulikokuwa tunakaa mara ya kwanza. Nikafikia kwake kwa yule blaza, nikafikia pale kwake, lakini nikawa sioni. Umeona, yani nikawa macho hayaoni kabisa, siwezi kufumbua macho, yani siwezi kuona kwa sababu huu minyama hii hapa juu hii unayoiona hii nyama yote yote ilikuwa yani ilikuwa imetoka yote, yani ilikuwa imeshikana hivi, yani yote. Ndio maana yani watu usiwe kwa nani, watu yani wameniuliza sana, ndio maana nikaamua tu kutoa Ngoja tu nije nimuite mwandishi nisimulie hii historia yangu kwa sababu watu wameniuliza sana yani. Umeona watu wameniuliza sana, ndo nikaamua nimuite ndugu mwandishi hivi nikusimulie. Basi ndio nikakuwa nimekaa na blaza, lakini siwezi kusema kweli, siwezi kufanya kitu chochote, sioni hapo naponiona. Basi kwa hiyo sasa hivi kama unavyojua nipo kwa yule blaza wangu, yani siwezi kufanya kitu chochote kusema kweli, sioni. Mimi nilizaliwa vizuri, yani kwa freshi. Sasa hivi kama unavyoona sioni, siwezi kufanya kitu chochote. Lakini yote na yote namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepona, nimerudi kwenye maisha yangu. Lakini japokuwa sioni, lakini siwezi kukata tamaa, lazima niendelee kupambana. Niendelee kupambana. Sasa hivi ndio kama unavyoona, yani ninachokipata chochote ndio ninachokula. Basi kwa hiyo nilikuwa nimekuja tu kwa wananchi hapa waweze kunisaidia. Hata mtu yoyote ambaye anaweza, yani nikijaribu kupata hata mtaji wa 400,000, 500,000, nahisi naweza kujiendesha tu maisha yangu mwenyewe, japokuwa sioni, lakini naweza kujiendesha mwenyewe. Na siwezi kujua nitapona lini, hiyo sijui, ni nadra za Mwenyezi Mungu. Nikipona sawa, nikisipopona sawa, lakini mimi sema kweli siwezi kurudi kijijini. Kijijini nimetoka vizuri, sasa hivi narudi kijijini nimekuwa hivi, ndugu mwandishi, kichwani kama unavyoona nywele hamna, usoni sitamaniki, sioni. Bora tu niendelee kukomaa hapa hapa mjini, nitajua cha kufanya, yani nitajua huko huko mbele kwa mbele. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi, mtu yoyote ambaye kaguswa na hii story aweze kunisaidia. Mimi nikipata hata mtaji wangu wa 400,000, 500,000, amna hata 300,000 nipate hata kulipa kodi, naweza kushukuru sana. Na namba zangu nitamwachia hapa Mkoi TV hapa, nitamwachia namba zangu, kwa akipata kitu chochote atanishtua, atanipigia simu, mimi nitakuja. Yani kitu ambacho nitakuwasihi ndugu zangu, yani msiwe na tamaa na wanawake. Yani sasa hivi wanawake hawaaminiki. Unaweza kumwamini mtu, kumbe mtu anakaa na mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu, ndugu vijana, yani msiwe na tamaa na wanawake kabisa. Kabisa, yani wanawake sio watu wazuri. Anaweza kuuza muda wowote, saa yoyote, anakugeuka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu naye aliandika akasema wanawake muishi nao kwa akili. Kwa yani mwanamke anaweza kuuza muda wowote ule. Yani yeye haoni kitu chochote kukuuza wewe, alafu yeye akapata anachokitaka. Basi ndo kama hivyo ndugu zangu, mimi aliyeguswa anaweza kunisaidia. Haya, asante sana ndugu wananchi, asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.